I will not say I'm a preacher,
Mimi binafsi si mhubiri,
but the privilege of standing here to share what I can with you has already made me a preacher.
lakini ile uamuzi ambao imefanywa mimi kuja hapa mbele na kunena ile ambayo niko nayo imenifanya kuwa mhubiri.
Praise God.
Amen.
I'd also like to thank Brother Boro.
Napenda kushukuru ndugu yangu Boro,
The confidence that he has,
ujasiri ambayo yuko nayo,
I don't think any other person can do that. Fumbling, we are, even Moses said, we come here,
ya kwamba hata ndugu Moses alisema tunakuja hapa, unakuja unahangaika, unahangaika leo, kesho pia utahangaika, siku nyingine pia utahangaika, Alafu utakuwa vizuri.
you fumble, I fumble today, I fumble tomorrow, I fumble the next day, and then I get better. Even if you see me fumbling here,
Ukiniona nikihangaika leo hapa, wewe nichekee, lakini siku nyingine nitakuwa vizuri kuliko jinsi.
you laugh at me, but next time, I'll be better than the way I am today. I will only say briefly,
Nitaongea tu kwa uchache,
also speaking about obedience to the man of God.
kuongea kuhusu heshima kwa mtumishi wa Mungu.
And in the book of Acts chapter 5 verse 1,
Matendo ya Mitume 5:1,
the Bible says, "But a man named Ananias with his wife Sapphira sold a piece of property, and with his wife's knowledge he kept back some of the proceeds and brought only a part and laid it at the apostles' feet."
Biblia inasema,
Chapter 3, verse 3. But Peter said, "Ananias, why has Satan filled your heart to lie to the Holy Spirit and to keep back the proceeds of the land?"
mwenye kuna kitabu ya Kiswahili tafadhali, hii kuna venye wino imemwagikia hapo kwa hiyo page, sio siwezi nikasoma. Mwenye amepata tafadhali soma. Matendo ya Mitume 5,
Biblia inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
yes.
Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Praise God.
Amen.
And the Bible tells us in Acts chapter 5 verse 1
Biblia inatuambia katika kitabu cha Matendo 5:1
that Ananias and Sapphira,
kwamba Anania na Safira waliuza shamba.
they sold land. And after selling the land,
Na baada ya kufanya mauzo hayo
they were given a simple instruction
walikuwa wamepewa, walikuwa wameambiwa jinsi ya kufuata,
to take the money that you have sold the land with,
ya kwamba wakachukua yale mapato waliopata kwa kuuza shamba lao kuyaleta yote kanisani.
bring it all to the church. But Ananias and Sapphira,
Lakini Anania pamoja na Safira, kwa sababu walikuwa watu wenye tamaa sana,
because they were too greedy, because they felt they were being thieved,
kwa sababu walidhani ya kwamba wako zaidi,
because they thought that they were being thieved, walikuwa wanadhani wanaibiwa. They decided to keep part of the money
waliamua kwamba wakaweke sehemu ya pesa,
and keep it to themselves.
kwamba wajiwekee sehemu nyingine ya pesa.
And when they took the money to Peter,
Wakati walichukua pesa zile kwa mtumishi Petero,
they lied to him that they brought all the money.
walimdanganya kwamba wameleta zaka zao zote,
But the truth is that they had kept some of the money.
ya kwamba ukweli ni kwamba walikuwa wamejiwekea sehemu kadhaa.
Just like as here in the church,
Kama sisi hapa kanisani
we always behave like Ananias and Sapphira.
huwa tunakaa Kwamba neno la Mungu huwa liko hapa kila wakati kusimama mbele zetu,
standing before us, saying that remove your tithe fully,
ya kwamba toa fungu lako kwa ukamilifu, kwamba toa zaka zako kwa ukamilifu.
remove your offerings fully. But us being Ananias and Sapphira, you always feel like they are stealing the money from you.
Lakini sisi kuwa Anania na Safira, ya kwamba tunahisi ya kwamba anahitaji zaidi kutoka kwetu.
You feel like the pastor is feeding from your money.
Unahisi ya kwamba mchungaji anaiba kutoka kwenu,
You feel like the blessings that you're not receiving are the pastor is keeping them.
ya kwamba unahisi ya kwamba yale baraka ambayo hupokei mchungaji anayatoa,
That is because you never follow simple instructions.
kwa sababu haufuati sheria ndogo tu, hatutii.
We never obey. And the Bible is telling us here
Kwamba Biblia inatuambia hapa
that obeying is better than removing sacrifices.
ya kwamba kutii ni bora kutoa dhabihu.
Obeying is better than removing sacrifices.
Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu.
You are coming to church every Sunday.
Unakuja kanisani kila Jumapili,
You stand in front of the church.
unasimama mbele ya kanisa, unasema unapenda mtumishi wa Mungu, unasema unapenda mtumishi wa Mungu,
You say, I love the man of God. You say, I love the man of God. But you are here defiling his word.
ya kwamba uko hapa lakini unaenda kinyume na neno lake.
When the pastor is saying,
Wakati mchungaji anasema
be loyal
ya kwamba kuwa yule mkarimu kwa kutoa, kuwa mkarimu kwa fungu,
to offerings, be loyal to tithe, you always think that the pastor is wronging you.
huwa unafikiria kwamba mchungaji anakuiba tu.
So you are just here saying, let this pastor talk.
Ingawa anasema huwa tu mchungaji tu,
Let him talk.
wacha akaongee.
When he finishes, he'll go back to his home.
Akimaliza kuongea atarudi nyumbani kwake na mimi nitarudi kwangu.
I'll go back to my home. I cannot remove any money.
Mimi siwezi nikatoa fedha yoyote.
I am not working to feed the church.
Mimi sifanyi kazi kufaidisha kanisa.
I'm not working to feed the pastor.
Mimi sifanyi kazi kumlisha mchungaji.
And that's why our blessings are always held.
Na ndiposa baraka zetu huwa yameshikiliwa.
And that's why you want to do something, you want to be successful,
Ndiposa unataka kufanya kitu, unataka kuwa unafanikiwa,
but there is one thing holding you down.
na kwamba kuna kitu moja ambayo inakushikilia chini,
And that is because you never obey.
ni kwa sababu wewe hautii,
We never learn to follow instructions.
wewe haufuati sheria.
We are not perfect. We are not perfect.
Sisi hatuko kamili,
But making an effort,
ya kwamba kufanya ile juhudi,
making a little effort can help us.
kufanya juhudi ndogo inaweza tusaidia.
Brethren of God,
Wapendwa wa Mungu,
I want to say that
nataka kusema ya kwamba mtumishi wa Mungu
the man of God is the one having our blessings.
ndiye anayebeba mibaraka zetu, na kila wakati unapofuata sheria unatii,
And any time you follow the instructions, you obey, he will release the blessing.
yeye ataachilia baraka.
It doesn't matter how long it will take.
Haijalishi umbali gani itachukua.
You might be removing the offering.
Unaweza kuwa unatoa sadaka, unaweza kuwa unatoa fungu,
You might be removing the tithe. And every time you come here, you kneel down before the altar.
na kila wakati unapokuja hapa unapiga magoti kwenye madhabahu,
You want the man of God to pray for you blessings.
unahitaji mtumishi wa Mungu aachilie baraka kwako.
But every time it's not working.
Hata nikwambie kitu moja,
I want to tell you today
nataka nikwambie leo,
that the time has not yet reached.
wakati haujafika.
Everybody has a time.
Kila mtu yuko na wakati wake.
And when the time reaches, you will receive that blessing.
Wakati unapofika utapokea baraka hii.
When that time reaches,
Wakati utafika utaona baraka.
you will receive the blessing. The only thing you have is to obey.
Kile unachohitaji ni kutii.
You know, they told us that the man of God
Unatuambia kwamba mtumishi wa Mungu yeye anatazama mbele,
is an overseer. He's the one who is very close to God.
yeye ndiye yuko karibu na Mungu,
He sees what you cannot see.
anaona kile unawezi ukakiona.
He might be correcting you about something, telling you, sister or brother, what you are doing is not okay.
Anaweza kuwa anakurekebisha kwa kitu, anasema ndugu au dada, ya kwamba kile unachofanya si sawa, kwamba
This what you are doing is not fine.
Kuenenda kinyume na neno lake.
And you start saying,
Unaanza kusema,
ananiambia kama nani?
"He's telling me like who?
Ananiambia kama nani?
He's telling me like who?"
We are used to those words.
Tumezoea maneno yale, lakini wacha nikwambie,
But let me tell you, you can say that word to any other person out there.
naweza kuwa unasema maneno yale na mwingine pale nje, lakini inapokuja kwa mtumishi wa Mungu, tazama maneno yako,
But when it comes to the man of God, mind your words. Even if you cannot say it verbally,
na hata kama huwezi kuyaongea ya kusikika pale, na kwamba kile unachosema moyoni mwako ina muhimu sana.
but whatever you say in your heart also matters. You might not see the effect right now,
Huwezi ukaona madhara yake sasa,
but when it starts affecting you,
lakini ikifika wakati wa kukusumbua
that's when you realize I was being told.
utakuja kugundua kwamba ulikuwa unaambiwa,
You will realize I was being warned.
utaambiwa, utakumbuka kwamba ulikuwa umeonywa.
But when you go out there,
Lakini unapoenda pale nje,
you're always saying, I love the man of God.
huwa unasema kwamba napenda mtumishi wa Mungu, napenda mtumishi wa Mungu.
I love the man of God. But when he's giving you a simple instruction about obeying,
Lakini akikupa sheria moja kuhusu kutii,
you never do, you never obey.
wewe haufanyi, hautii.
Let's go to the book of Colossians chapter 2 verse 23.
Kitabu cha Wakolosai,
Chapter 2 verse 23.
The book of Colossians chapter 2 and 23, the Bible says, Biblia inasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea na katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili.
Praise God.
Amen.
We all have desires of heart,
Kwamba kila mmoja wetu tuko na tamanio la moyo,
and the world is really tempting.
na dunia ina majaribu sana.
But with God's grace,
Na kwa neema ya Mungu
I believe that everything is possible.
naamini ya kwamba kila jambo lawezekana.
We all are sinners,
Sisi watenda dhambi,
but coming before the Lord,
lakini kuja mbele za Mungu, kunyenyekea mbele zake,
humbling before Him, has a very big impact in our life.
atafanya mabadiliko kubwa sana ndani ya maisha yetu.
We might not be the best people.
Pengine sisi wazuri sana, hatuwezi tukakuwa watu wazuri,
We might not be the best people, but in God's eyes,
lakini kwa macho ya Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu wa upole, yeye ni Mungu mnyenyekevu, yeye ni Mungu mnyenyekevu,
because He's a forgiving God, because He's a faithful God, because He's a humble God, He's always ready to take us back.
yeye yuko tayari kuturejesha nyuma kwake.
And I would like to encourage you that everything that we need to become, that everything that we need to become glorified
Napenda kukutia moyo ya kwamba wakati unahitaji kuja kutukuzwa,
can only come from the man of God.
inaweza kuja tu kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
He's very much close, very, very much close
Yeye ndiye yuko karibu zaidi, karibu sana
to God.
na Mungu.
We may not be with God here physically.
Hatuwezi tukawa na Mungu hapa ana kwa ana,
We may not be with Him here physically,
hatuwezi tukakaa naye kwa mtazamo wetu ana kwa ana, lakini tuko naye kwa kiroho.
but we are here with Him spiritually. But the man of God, we are here with him physically.
Lakini mtumishi wa Mungu tunaweza tazamana, tuko naye ana kwa ana, tuko naye katika mambo ya emotion zetu.
We are here with him emotionally. He understands the human world.
Anaelewa jinsi maisha haya ya dunia,
That's why he's our general overseer.
ndiposa yeye ni yule anayetutazamia
And we always need to obey.
na tunahitaji sisi kutii.
And the only thing that brings us Christians down,
Lakini usijali
and the only thing that brings Christians down
ya kwamba kile jambo ambalo linaleta Wakristo chini ni ya kwamba kuenenda kinyume.
is always defying. We always want to disobey.
Huwa tunataka kila wakati Kutotii.
But let me tell you, brothers and sisters,
Lakini wacha nikwambie ndugu na dada,
disobedience has consequences.
ya kwamba kutotii ina madhara yake.
Disobedience has consequences.
Kutotii iko na madhara yake.
Maybe you are never warned.
Wewe haujahitaji,
Maybe you are never warned.
wewe haujahitaji,
But disobedience has consequences.
lakini kutotii ina madhara.
That's why a lot of people here in church,
Ndiposa watu wengi kanisani,
you are a very committed Christian.
wewe ni yule Mkristo ambaye amejitolea zaidi.
You remove the tithe, you remove offerings, you attend all the services.
Unatoa fungu la kumi, unatoa zaka zako, unahudhuria ibada zote,
But there's one thing always bringing you down,
lakini kuna jambo moja inayokushusha chini,
and that disobeying the word of God.
lakini ni kutii neno la Mungu.
You are always disobeying the man of God.
Kila wakati unaenenda kinyume na mtumishi wa Mungu.
Let me tell you, brethren,
Wacha nikwambie wapendwa, na kwamba maisha haya utaenenda pale nje
this life, you will go out there thinking that the way is always easy,
kufikiria kwamba kila njia huwa kubwa,
thinking that the world is fun.
kufikiria kwamba dunia ina furaha, lakini acha nikwambie, unapoondoka mlangoni,
But let me tell you, once you step out of that door, once you disconnect yourself with the Holy Ghost, once you disconnect yourself with things of the church, you will be a nobody.
unapojitenganisha na Roho Mungu, unapojitenganisha na mambo ya kanisa, wewe utakuwa mpweke, utakuwa mtu bure,
You will be a nobody. You will be just a random person, a passerby.
utakuwa ile mtu ambao kila mtu anapitia.
But when you sit down by yourself
Lakini unapoketi chini na kwa mwenyewe
and accept the reality,
na kukubali,
you will now understand that you cannot be able.
utaelewa ya kwamba hauwezi.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
We also need to have unity in the church.
Kwamba tunahitaji kuwa na umoja kanisani.
There are people who give up easily.
Kuna wale ambao wanakata tamaa wepesi sana.
Right now the church is not full.
Saa hizi kanisa halijajaa.
But people are at home.
Kwamba watu wako nyumbani,
I know others are at work.
wengine wako kazini,
But other people are at home.
lakini wengine wako nyumbani.
And just because you are a neighbor and you can never encourage your own neighbor,
Na kwamba kwa sababu wewe jirani hauwezi kumtia moyo jirani yako, mwambie kwamba twende kanisani.
you tell her, let's go to church. Other people give up easily.
Wengine wanakata tamaa wepesi, lakini wakati wanaposukumwa wanakuwa, wanaposukumwa wanatiwa moyo.
But when they are being pushed, they are going. When they are being pushed, they are being encouraged. You will welcome a visitor today.
Utakuja na kumpara ya mgeni
Then the next Sunday, the visitor is also expecting you to come and invite him.
kwamba Jumapili ingine na kwamba mgeni anakuhitaji wewe pia, anatarajia wewe ukamkaribishe tena,
To tell him, brother,
kwamba ndugu, kuja kanisani, na kwamba usipofanya hivyo atabakia nyumbani, kwa sababu
come to church. But if you do not do that, he will stay at home. That's because you are not encouraging him.
wewe haumtii moyo,
Because you do not have that unity.
kwa sababu hakuna ule umoja.
We always want to do what our hearts want,
Huwa tunataka kufanya kile ambacho mioyo yetu inahitaji, ya kwamba kuenenda kinyume kila wakati njia za kanisa.
but always defiling the ways of the church. Praise God.
Amen.
In the book of Philippians chapter 3 verse 8 to 19.
Wafilipi 3:18 na 19.
Philippians chapter 3 verse 8 to 19. Chapter 8 verse 18, sorry.
Philippians chapter 3 and 18, 18 to 19. Biblia inasema kwamba maana wengi wenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani.
Praise God.
Amen.
The Bible says, for many of whom I have often told you, and now tell you even with tears, live as enemies of the cross of Christ. Their end is destruction, their God is the belly, and the glory in their shame, with mindset on earthly things. Praise God.
Amen.
This Bible,
Maandiko haya
I may not be able to open it that boldly,
kwamba sitakuwa na ile ufahamu ya kufungua na ujasiri zaidi,
but I can say what I understand,
na kwamba jinsi ninavyoelewa ya kwamba kama binadamu
that us as humans, we are very much settled in earthly things.
tuko wale watu ambao tunatiwa moyo na vitu vya dunia hii,
That's why very simple things
ndiposa vitu virahisi
drive our attention.
inachukua yani nini hisia zetu,
It drives our focus.
inatoa fikra zetu.
That's why when we enter the church, instead of entering with a Christian mind,
Ndiposa unapoingia kanisani, badala ya kuingia na roho wa Kristo,
you are entering with an earthly mind.
unaingia na mawazo ya kidunia, kwamba kila wakati
That's why each and every time they have to repeat for you one thing.
lazima wakurudilie jambo moja,
They have to repeat you one thing.
ya kwamba wakupitie kila jambo moja.
The man of God is always repeating one thing.
Mtumishi wa Mungu anarudia jambo moja, akwambia fanya hili, fanya lile, fanya hili, fanya lile.
Saying, do this, do that. Do this, do that. Settling on one thing each and every Sunday.
Kila jambo moja linarudiliwa kila Jumapili, kwa sababu hatuwezi kukatii,
Just because you do not obey. Just because you think the man of God is just an ordinary human.
kwa sababu unahisi ya kwamba mtumishi wa Mungu ni mtu tu wa kawaida.
You think that he's like any other person outside there.
Unamwona kana kwamba ni kama mtu yule yote yule pale nje.
You think he's like your family member.
Unafikiria ni kana kwamba ni mtu wa familia yako, ni kana kwamba ni mmoja wa rafiki zako.
You think he's like one of your friends. You are entering the church with earthly mind.
Unaingia kanisani na akili ya kidunia,
Your mind is not focused on the things of the church.
mawazo yako hayako kwa mambo ya kanisani.
You are not spiritually here, but you are only focused on the earthly things.
Wewe yuko kwa kiroho kwa mahala, lakini uko kwa vitu vya kidunia.
That's why the most simple things to do,
Kwa sababu ndio baadhi ya vitu unavyofanya,
the simple things, the simple instruction that you are told to follow,
sheria ndogo ama nyepesi ambayo umeambiwa kufuata ni kana kwamba unadungwa kutoka kwa mgongo.
feels like you are being stabbed in the back. Feels like the man of God is invading your privacy.
Ni kana kwamba mtumishi wa Mungu anaingia mahala pako pasiri.
You feel like the man of God does not understand you.
Ni kwa sababu unahisi ya kwamba mtumishi wa Mungu hakuelewi.
You feel like the man of God does not know better.
Naishi ya kwamba mtumishi wa Mungu ajui zaidi.
But let me tell you, brethren, you are holding your blessings.
Acha nikwambie jambo mpendwa, wewe unashikilia mibaraka zako, unazuilia mibaraka zako.
You are holding your blessings. That's why you will always be questioning yourself,
Ndiposa kila wakati unajishuku,
wondering,
unashuku, unakuwa na mawazo
very deep, very deep in thoughts,
ndani zaidi, unazama kwenye mawazo, jiuliza maswali,
asking yourself, why do I never receive anything successful?
mbona mimi sipokei kitu chochote la kufaulu?
Why does nothing good come my way?
Mbona hakuna kitu kizuri kinachokuja kwa njia yangu?
That's because you are defiling the man of God.
Kwa sababu unaenenda kinyume na mtumishi wa Mungu,
That's because you are disobeying him.
kwa sababu hautii,
That's because you are not following the most simple instruction.
kwa sababu haufuati sheria iliyo nyepesi.
That's because the blessing that he has
Ni kwa sababu baraka ulizo nazo inazuiliwa na haiwezi katolewa kwa sababu hautii.
is holding it. And it can never be released because you disobey. And the most hard thing in this life as human beings
Na kile kilicho kichungu ndani ya maisha kama binadamu kwetu kama Wakristo ni kutii.
or us as Christians is obeying. Obeying is the most hard thing.
Kutii ni ngumu zaidi.
Everybody has opinions and suggestions of their own.
Kila mmoja ako na mawazo yake,
Everybody has decisions.
kila mtu ako na maamuzi.
But obeying
Wa Mungu ni ngumu,
it's always hard because you think you're better than him.
kwa sababu nafikiri ni wewe ni mwema kumliko,
Because you think by defiling what he says
kwamba kuenenda kinyume na kile anachosema ya kwamba itakupeleka mahali.
will take you somewhere. Because you only think you're doing the right thing.
Unadhania kwamba unafanya kitu kizuri,
Not knowing
bila kufahamu
that you are holding something.
ya kwamba unazuilia, unashikilia vitu kadhaa.
That's why people of God,
Ndiposa watu wa Mungu ningependa kuambia
I would like to tell you, let's obey.
wacha na tukatii.
We will not have been coming to church
Hawezi kuja kanisani
and being preached by the man of God
na kuhubiriwa na mtumishi wa Mungu
if he was not appointed.
kama hakuwa ameteuliwa.
That's because in every churches
Ndiposa kwamba katika kila kanisa tuko na viongozi.
we have leaders. That's why in every churches we have elders.
Ndiposa makanisani mengi tuko na wakuu.
That's why in every churches we have ushers.
Ndiposa kanisani mengi tuko na washemanzi, tuko na watu wa Mungu,
We have men of God. And that's because they are there to guide us.
kwa sababu wako pale kutuongoza, wako pale kutuonyesha njia,
They are there to show us the way. God might not speak to you directly,
na kwamba Mungu hawezi akanena kwa nawe ana kwa ana,
but God might speak to the man of God
lakini atanena na mtumishi wa Mungu ili akakuongoze.
so as to guide you. If in this life
Kama kwenye maisha haya
we would not have been coming to church,
hauji kanisani,
we would have been staying at home
utakuwa unakaa nyumbani
just because there is no man of God.
kwa sababu hakuna mtumishi wa Mungu.
Then that means he's not important.
Inamaanisha si yeye si wa maana, ni kwa sababu umechagua tu.
But just because he got chosen, he was appointed.
Yeye aliteuliwa, aliteuliwa.
He was appointed. That's why you see his name is Pastor Somebody,
Ndiposa unaona yeye ni mchungaji fulani, mchungaji Steve, mchungaji Kariuki, mchungaji Mwangi.
Pastor Steve, Pastor Kariuki, Pastor Mwangi. If he was an ordinary person,
Kama angelikuwa mtu tu wa kawaida,
we could have been calling him by the first name.
ungekuwa unamwita na jina la kwanza, ungekuwa unasema Stefano, Paulo, Kevin.
You could have been saying Stephen, Paul, Kevin. And just because he was appointed here,
Kwa sababu aliteuliwa, lazima tumtii,
we have to obey him. We have to obey what he says.
lazima tutii kila anachosema, na wapendwa wa Mungu tutabarikiwa.
And brethren of God, we will be blessed. I don't have a lot to say,
Sina mengi ya kusema,
but I'll say thank you for the opportunity
lakini nasema asante kwa nafasi hii
and for listening to me.
na kunisikiza.
That's all I can share for now.
Hilo ndilo ningewahudumia leo.
I would like to welcome the man of God
Ningependa kumkaribisha mtumishi wa Mungu akaendelee.
to continue.
Amen. Makofi mazuri tafadhali.
Clap for our young people again, because we need to train them because of tomorrow. Hallelujah. Mungu wetu ni mwema sana kwa sababu ya watu wake. Naona vijana mkiendelea hivyo, kesho mtakuwa vijana wazuri kwa kuweza kutenda kazi ya Mungu kwa ukamilifu. Kwa hivyo muendelee kuenda kwa magoti na kuomba Mungu ili kazi ambapo Mungu alianzisha ndani yetu iweze kumarika na kukubalika vizuri sana. Amen. Kwa sababu Mungu hakuwaweka ulimwenguni tu mkuje kanisani na kuniangalia, bali aliweka kila mmoja na kazi yake duniani. Haleluya. Ndio maana mimi nafurahi kwa sababu ya vijana, kwa kazi hayo ambayo mmefanya siku ya leo. I hope ya kwamba vijana wanazungumza sana kuhusu obedience, wakati hiyo ndiyo chanzo cha maisha ya mtu na chanzo cha blessing, kwa sababu wakati unapokuwa mtiifu utaweza kuwa mtu mzuri sana. Hata ndoa yako utajenga kama wewe ni mtiifu. Kule kazini unapofanya utaendelesha Kazi hiyo kwa sababu wewe ni mtiifu. But when you say I don't care, our Reverend Opio from Soroti, Uganda akasema wacha kusema ya kwamba you don't care, you must care. Kwa sababu ukisema you don't care, wakati mtu you are blessing the car, utaenda ukigonga watu in the way ukisema ya kwamba I don't care. You must care. Hallelujah. Lazima uweze kujali na uweze kuwa obedient, kwa sababu utaweza kucare kwa sababu wewe ni mtiifu. Lakini kama wewe sio mtiifu, hauwezi kujali kwa sababu wewe uko hapo without care. Amen. Jambo la mwisho nataka nikuambie ya kwamba Mungu alipokuwa anatuma Moses wana wa Israeli na neno lake, alikuwa anamtuma na neno la utiifu. Ukisoma kitabu cha Kutoka 16, Kutoka 16 from verse 1, anasema ya kwamba nimefurahi sana kwa sababu ya vijana, kwamba vijana hamuko chini, umeamuka na ni jambo la baraka. Ukisoma mpaka pale verse number 4, kusoma mpaka verse number 4.
They set out from Elim, and all the congregation of the people of Israel came to the wilderness of Sin, which is between Elim and Sinai, on the 15th day of the second month after they had departed from the land of Egypt. And the whole congregation of the people of Israel murmured against Moses and Aaron in the wilderness, and said to them, Would that we had died by the hand of the Lord in the land of Egypt, when we sat by the flesh pots and ate bread to the full. For you have brought us into the wilderness to kill this whole assembly with hunger. Then the Lord said to Moses, Behold, I will rain bread from heaven for you, and the people shall go out and gather a day's portion every day, that I may prove them whether they will walk in my law or not.
Praise God. Hawa niliwaambia jambo ya kwamba wana wa Israeli walikuwa na one problem. Shida ambayo wana wa Israeli walikuwa nayo ni wakati mwingi hawakuwa wanaona kwenda mbele, walikuwa wanafikiria mambo ya kurudi nyuma, na ndio maana unaangalia hapa mpaka wanatumia lugha moja: heri tungekufa kwa mkono wa Mungu tukiwa Misri. Heri tungekufa kwa mkono wa Mungu tukiwa Misri. Wanamaanisha nini? Hawakuwa willing. Hao ndio wale Mungu amewatoa Misri. Wameona mkono wa Mungu several times. Wakati mwingi sana waliona mkono wa Mungu, lakini wakati mwingi walisahau. Waliona mkono wa Mungu, walijua wako na Mungu, walijua Musa ako na Mungu, walijua Moses ako na Mungu, walitesta, walishuhudia, walionja huyo Mungu wa Moses, waliona all miracles Mungu akitumia Moses kufanya, lakini bado hawakubelieve Moses, hawakumwamini Moses, hawakuwa na roho ya kutii, hawakuwa na roho ya kuvumilia, hawakuwa na roho ya kwenda mbele. Walikuwa na more problems Niombee mtu hapa afufuke na atembee na aende. Bado kuna watu na waone, na kila mtu aone na macho fulani alikufa, tumeenda tumeona kweli amekufa. Na niombe hapa huyu mtu aamuke na afufuke na atembee na aishi tena. Bado kuna watu wata backslide. Bado kuna watu wata backslide. Sio kwamba ati bado watu wataamini tu ati juu waliona Amos amefufuka na ametembea ameenda mpaka kazi tena. Kuna watu wana backslide bado na wameona na macho. Kuna watu bado watakuwa kinyume cha hiyo ufufuo, licha kwamba wameona, wakaona fulani alikufa na kweli mtu wa Mungu amemwombea amefufuka na ametembea ameenda. Na watu bado wana backslide. Ukiangalia hapo wana wa Israeli, haya mambo yote, the process kutoka Misri walikuwa na Moses. Haya mambo yote ilitendeka. Hata wakati Moses amekuja kwa kutoka kwa mkono ya Farao, walikuwa na Moses, walikuwa naona, wakuwa vipofu. Lakini shida wako na roho ya kutokuamini, roho ya kutokuamini, roho ya kutokuamini. Na ndio maana hata hapa, hata ni mtu, hata watu, yani mpaka siku moja, I hope naweza quote maneno ambayo Ibrahim alimwambia ule tajiri akiwa na Lazaro. Abraham, ule tajiri akamwambia Ibrahim, "Baba Ibrahim, nataka unipe ruhusa nirudi niambie mandugu zangu mambo ambayo nimeona hapa, ama kama sitarudi tuma Lazaro." Lakini Lazaro, Abraham akamwambia neno moja, akamwambia, "Sikiliza my son, hata tutume mtu kutoka kuzimu afufuke aenda waambie, hawatasikia kama hawajasikia wakina Musa ambao wako nao pale." Bwana asifiwe. Abraham akamwambia kina Moses wako huko, kama hawajawasikia inamaanisha hata mtu atoke kuzimu hawatasikia. Hapa ninajua kuna watu wengi Mungu anawapa ushuhuda makubwa, lakini bado watu wanarudi tu nyuma. Kuna watu wengi Mungu anawatendea mambo mazuri, lakini bado watu wanaacha Mungu, wanarudi tu nyuma. Wengine hata wanakaa nyumbani. Kuna wengi Mungu anawapigania usiku na mchana, lakini bado wanaacha tu Mungu. Inamaanisha mwenye kupenda Mungu ni wa kupenda Mungu, lakini wa kurudi nyuma ni wa kurudi nyuma. Hata apewe nini, hata tukiweka hapa kila Sunday tutakuwa tunakupea 500 shillings ndio uweze kumaintain kuja in the church, bado utakaa tu nyumbani, bado utabackslide tu. Praise God. Hiyo ni sababu kanisani mwa Bwana, unapo katika kanisa, kitakacho kuwezesha Mungu alikuwa anawaambia Abrahamu ile ushuhuda mumaintain ama muiwekeshe kuwa ushuhuda kwa watu wa kizazi na kizazi, kizazi na kizazi. Kwa nini Mungu alikuwa anawaambia hivyo? Ili kizazi kile kinachokuja waangalie yale mambo Mungu alifanya, washuhudie. Kama sasa sisi, hata huyu mtoto wako ambao leo hii yeye alishuhudia mambo makubwa kule shule, bado anaweza backslide na wache tu Mungu na akae nyumbani, sema it is not the, sio lazima. Na ameona Mungu wa mama yake amekuja wakiwa na mama yake na akawatendea, na yeye ni mshahidi, mulikuwa wawili, sisi hatukuwa. Bado anaweza backslide. Bado kesho unaweza mwambia twende kanisani, anasema leo mimi siendi kanisa. Lakini ameona Mungu wako kamilifu, ameona Mungu ameparticipate Niliona Mungu wa mama yangu ambao tulitembea na yeye, mimi ni shahidi. Mungu anaweza kuja na akusave ukiwa na mtu na ule mtu ameona, lakini ule mtu bado ana backslide tu. Ameona Mungu amekuja na Mungu amewaokoa wakati umeita huyo Mungu, lakini bado mtu ana backslide. Utasema nini? Mungu anawaambia nini hapo? Mpaka Musa wanaambia Musa, hebu ungetuacha. Na ni wakati tu wamekosa chakula. Watu wanaacha Mungu, wanakumbuka Misri. Na hiyo ndio problem in our church today. Hiyo ndio shida ndani ya kanisa hili siku ya leo. The small problems inafanya watu wanaacha Mungu. Small problems inafanya watu wanawacha Mungu. Wanaweza kuacha Mungu. Watu wanakaa situoma in the church, hawawezi kumtumikia Mungu kamilifu kwa moyo wao yote. And what the Bible said in the book of Deuteronomy chapter number 28 verse 1. Kama utakubali kutii sauti ya Bwana Mungu wako na kufuata na kutunza lile sheria. Haleluya. Mungu atusaidie. Tusio watu ambao mambo madogo madogo. Unajua wakati mwingine kuna watu hapa nikikupea yale mambo wakati mwingine wewe unapitia as a man of God. Wewe utaacha Mungu na hiyo siku na ubackslide na uache kwa Mungu kabisa na utukane hata Mungu matusi mabaya mabaya. Haleluya. Wacha vile unaniona sana nimekuja nimevaa suti mzuri. Eh? A man of God. Unasema man of God is here. Na ukienda kwa Bible ukute those men of God, yale mambo walipitia, alafu wakuje leo wakwambia yale mambo walipitia katika kuserve Mungu wakati wao, utasema wacha yeye Mungu akae, mimi sitaki kuwa mtu wa Mungu. Wakati mwingine unaweza ukatae useme hata wacha yeye Mungu akae, kama huku decide. What I want to tell you nikimaliza, there's a woman in Sarepta. Huyu mwanamke alikuwa mwanamke aliyechaguliwa na Mungu ili asimame na mtu wa Mungu. Kumbuka ya kwamba mahali Eliya alikuwa na mpaka Sarepta ilikuwa a distance. Mungu hakuona watu hapa Samaria. Mungu hakuona watu katika maeneo nyingine. Why this woman? Mungu akamchagua. Mbona huyu mwanamke? Na Mungu alituma Eliya kwa maisha ya huyu mwanamke kwa sababu ya jambo moja. The spirit of death. Roho ya kifo ilikuwa imeandama huyu mwanamke. Roho ya kifo kama ile Awino alikuwa anasema hapa. Roho ya kifo. Mpaka anamwambia Eliya, mimi ninachuna kuni mbili niende nipike chakula tukule na mtoto wangu alafu tukufe. The spirit of death. Hii ndio sababu Mungu anatoa Eliya. Yeye kwa upande wake, kwa macho ya kidunia, angeangalia Eliya angemuona kama muombaji, mtu amekuja kuniomba tu, amekuja kuniomba. Hao watu wa Mungu kazi yao ni kuombaomba tu. Hakujua sababu Mungu ametuma huyu mtu wa Mungu aende kwa maisha yake. Haleluya. Aliangalia kwanza akaona chakula yake. Kama angekuwa Mungu hajaandaa moyo wa huyu mwanamke angekufa. Lakini Mungu akasema ya kwamba nataka huyu mwanamke aishi awe mshuhuda, aweze kulishuhudia ya kwamba wakati nimetuma mtumishi wangu kwako, kuna sababu ya kufanya ni mtume kwako, sio kwa sababu yako, Sio kwa sababu wewe unaona umemweka hapo anakula chakula chako, udhani ya kwamba ni wewe umemweka. Amen. Mungu alituma Eliya kwa sababu ya kusave yule mwanamke kutoka kwa roho ya kifo ambao alikuwa anaenda kukufa. Sema amen.
Amen.
Kila mtu kuna mahali, kuna situation, kuna mahali, kuna mageti. Na ndio Mungu wakati ananituma hapa, unafikiria Kasarani hakukuwa na watu. Unafikiria Naivasha haikukuwa na watu. Several times zingine ninaangalia watu preachers in Nairobi, naambia my wife, there is a day I will be a preacher in Nairobi. Hallelujah. But kama Mungu hajanituma kule, kama Mungu hajaona watu kule Nairobi na aniambie nitakutoa Ndabibi nikupeleke Nairobi, haiwezekani. Kwa sababu kuna mtu Mungu amenituma hapa ili nikuje nikaondoe mambo fulani juu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Eliya akakaa kwa ile nyumba, kama ingekuwa kuna ulizo ya kwamba kama ingekuwa kama siku ya leo, mchungaji ameenda kukaa kwa nyumba ya mjane na sio kwa sababu amemuoa. Haleluya. Biblia inasema akajengewa nyumba ya juu akaishi pale. Lakini kama ingekuwa siku ya leo social media, Pastor Steve, Pastor Steve, yani hiyo itakuwa imejaa media, vile wachungaji wamekuwa watepeli, washarati, wajanja, wanyang'anyi, matakataka yote. Haleluya. Hata ni mimi tu mmeshindwa kuniweka kwa social media. Vile mnaletanga Thanksgiving hapa. Mmeshindwa tu juu mnaogopa.
Inakuwa kidogo. Weka hiyo.
Haleluya. Watu wameshindwa tu. Hiyo ingekuwa wakati kama wakati ule Brother Fabian, social media ingejaa na hiyo na comment na comment na matusi makubwa makubwa. Licha ya kwamba Mungu amemtuma kwenda kusave yule mama kwa makusudio, sio kwa sababu ameenda usharati, lakini watu wangeongea yote na wamalize na waweke question mark. Hiyo hakuna full stop inawekwa hapo, ni question mark. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Israeli wanatembea na Moses, lakini haya yote Mungu ametenda waone. Small mistake, wanaanza kumwambia hata ungetuacha tukufe huko, mbona umetuleta hapa, mbona unafanya hii? Ona vile tuko na njaa. Haleluya. Ninajua coordinator labda hata hiyo siku nikiomba hapa kwa roho yake hakubelieve, hakuamini, mpaka ninaambia watoto na mwende msome kabisa, endeni msome. Hakubelieve. Haleluya. But ni mmoja ambaye ametembea na mimi, ameangalia, ameona Mungu akinitumia, ameona Mungu akitenda, ameona Mungu akifanya, ameona miujiza ya Mungu, Mungu akinitumia kufanya, lakini bado kuna mahali the situation inafika, nasema why hii sasa hii. Hata ukimwambia Mungu yuko anakuja, anamwambia mimi nimeisha kimoja. Praise God. Lakini wakati mwingine ninaambianga watu sisi ni kama Tomaso. Tomaso wakati mwingi hii kanisa letu ni Tomaso ambao walikuwa na Yesu jana, lakini leo Yesu amekuja anamwambia ni mimi, mpaka anaona huyu ni Yesu, lakini anamwambia no, lete mkono kwanza nione. Anataka kuona msumari yenye alipigiliwa jana, ndiye amini huyu ni Yesu. Lakini kabisa anajua huyu ni Steve, huyu ndio yule jana alikuwa anatumiwa na Mungu kutusave, huyu ndio jana alikuwa anatumiwa na Mungu kutuombea na mambo inatendeka. Ndio bado yuko leo, hajakufa na akafufuka tena, bado ni yule yule, lakini bado mtu ana doubt, bado mtu anarudi nyuma. Hallelujah. Praise the living God.
Na unajua kuna mambo hata saa zingine mtu anaweza enda hata apate. Kuna watu hata saa zingine mtu akipata kaloni kidogo hawezi kuja kanisani. Unajua pastor ataanza kuongea mambo ya pesa hapo, na mimi sitaki kushikwa na roho ya kutoa pesa kanisani. Haleluya. Na huyu mtu mwenye anakuwa na hiyo spirit leo, jana alikuwa anaenda kwa huyo mchungaji, niwekelee mikono, I want to need a miracle. Nataka Mungu anishukie kupitia mtumishi wa Mungu. Si hata wewe unaweza chukua mkono yako jiwekelee. Ha? Si uko na mikono? Ama huna mkono? Si kila mtu ako na mkono yake. Si unaweza chukua mkono yako jiwekelee, ama uwekelee mtoto wako, ama uwekelee mama yako, ama uwekelee mtu fulani. Haleluya. Lakini mbona Mungu amekupa a special gift? Ndio maana ule mwanamke wa Sarepta Mungu anachukua the special gift. Katika Sarepta kulikuwa na watu wengi, kulikuwa mpaka na watumishi wa Mungu wengi. Is it true? Haleluya. Kulikuwa, lakini mbona huyu Mungu akachagua the special gift? Mungu anampa ule mwanamke, anamwambia anataka kuona kama atamreceive, anataka kuona jinsi atakavyompokea, atapokea gift yake namna gani. Leo hii mtu akikuja kukupea gift, wewe unapokea aje? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuko naambiwa kwamba unakuta ya kwamba mwanamke akipata mtoto anakuwa is the special gift. Mpaka kwa nyumba hapa hata besheni ya kuosha tu mtoto. Baba wewe ni baba mtoto, ukipatikana unaoga, umechota maji unaenda kuoga na hiyo besheni. Wewe uko na shetani unataka kuwa mtoto. Na ni mtoto wako. Wewe ndio mzazi, baba mzazi. Mtoto wangu amezaliwa, nimepatikana nimechukua besheni nachota maji. Ni masaa ya kuoga, nataka kuoga. Hiyo besheni itafurutwa dirisha nyingine mpaka ukute hata maji inamwagika chini. Why? A special gift. Hallelujah. Hata watu ukitaka wewe wacha mtoto sitaki bebe wewe ovyo ovyo. Unatunza, kuna vile umereceive that gift. Si ni kweli? Si ina happen mama? Si mpaka umetenga vitu zake, mpaka mafuta iko hapo. Nimetoka bafu nataka kuingiza, hiyo ni mafuta ya mtoto. Unachunga sana. Kwa sababu najua this is the gift nimepewa na Mungu na lazima niitunze. Wewe unatunza your gift aje? Gift ambayo umepewa na Mungu, huwa unatunza aje? Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe careful kama tunataka kuona Mungu. Hawa wana wa Israeli hawakujali na Moses. That is why Moses alikuwa na more stress several times. Alikuwa na more stress. Hao watu badala wampe amani, walimpa stress, kwa sababu akifanya hii wamegeuka, wamefanya hivi, akiwaleta hapa yani hawakumpa peace. Na ndio maana Moses alikufa in the wilderness, hakufika kamwe, kwa sababu watu ni wasumbufu. Na ujue ya kwamba the judgment, there is judgment, hukumu. Hao wana wa Israeli mbona walihukumiwa? Mungu akawaambia nyinyi na mwingine, kwa sababu wamesumbua mtumishi wa Mungu, wamemtesa kwa sababu ya mambo madogo madogo. Haleluya. Unajua tusidanganyane hapa, tutaenda mbinguni na hatuendi mbinguni. Unajua hata kutesa mtumishi wa Mungu, kumpea mtumishi wa Mungu stress. Leo nimekukujia, nimekuleta hapa, unakuja saa 2, 3, 4, umekaa nyumbani, unangoja tena nikuje, unani stress. Haleluya. Unanipa stress, sina amani, na ni kwa sababu already washaletwa, tumekuwa connected. Unajua ni kama mzazi ambaye amezaa mtoto ambao kila saa anagonjeka, kila saa anagonjeka, ako hospitali kila saa. Huyu mzazi ana amani, ananga amani, hawezi kula ashibe.
Haleluya. Hata kama unampa chakula hakuli na shibe. Kwa sababu gani? Huyu mtoto kila saa ni mgonjwa. Sasa mimi naona macho ya mtoto imetoka, anaenda kukufa. Nashindwa sasa hii nitaiokoa aje? Ndio hiyo mbio, hata kama alikuwa ameweka chakula, amepika nyama, hiyo nyama inaweza kosa kukuliwa. Kwa sababu kweli mama mzazi atakula kama kweli macho ya mtoto imetoka nje. Si mbio kwa hospitali. Akiambiwa enda Kijabe, anakimbia, anatafuta tu njia ya safari Kijabe, hata atakaye kuuliza ni pesa ngapi, gari gani inaendanga Kijabe, hiyo ndio nataka kujua. Na saa hiyo umeambiwa enda Kijabe na una pesa, unaulizanga tu gari gani inaendanga Kijabe. Haleluya. Si ni kweli? Mzazi saa hiyo hata utauliza pesa ni pesa ngapi kufika Kijabe, mbio mpaka Kijabe. Wewe hata kama utaomba lift, we don't care about that. Mimi nataka kufika wapi? Kijabe. The problem yetu ni kupea watumishi wa Mungu stress. Kwa sababu hatufanyi kile ambacho hatuna obedience, hatuna moyo wa kutii, hatuna watu wa kuwa participate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, awatende mema na awawezeshe katika kila jambo. Kwa sababu na unapo kanisani, kwa mtu ambao ni mwangalifu katika kazi ya Mungu, kwa mtu ambao ni mtiifu katika kazi ya Mungu, wacha kuja na kurudi nyuma, wacha kuwa mtu ambaye anatembea na kurudi. Amina. Wacha kukaa nyumbani. Hiyo kukaa nyumbani kwako ndio unaona shetani ya kifo inakufuatanga wewe. Hatutaki kupoteza wewe. Na ukiendelea tu kudidimia kudidimia utakufa. Na sitaki ukufe. Mimi sitaki kwenda kuzika wewe saa hii. Nataka ukae mpaka uone wajukuu na vitukuu. Sio ukufe saa hii. Eh? Na juu unapenda pesa sana, ndio itafanya ukufe haraka. Unapenda pesa sana. Pesa wewe unapenda, we know. Unapenda pesa kabisa mama yangu. Na hiyo ndio itafanya ukufe haraka. Ukipenda pesa sana, unakufa haraka. Eh? Juu hata siku ya Sunday unafaa kuwa kanisani unakemea hiyo mapepo. Eh? Wewe unatafuta pesa. Alafu mtu akinyang'anya wewe kidogo unataka kufa. Eh? Na hata usilete kanisani vile inastahili. Leta nyingi. Unatafuta huko nyingi unaleta hapa kanisani. Hapa kanisani itakusaidia. Lakini ukiwa unatafuta alafu unapea hawa kuwekee, watakula yote. Sasa mimi naona mimi nakulanga tu kidogo na bado nataka kuja kanisani. Na mimi nakula tu kidogo. Na wewe na wale wanakula nyingi na ukae na hao na wakuhubiri. Na hata hao ukikufa wewe sika wewe. Hao watakuja tu kuangalia hapo na wanasema walie waanguke. Na mimi siwezi lia. Mimi nitakaa ngumu, nasema mtoto yangu mimi nasindikisha mpaka mimi ndio nakuwa na roho ngumu kuliko watu wote. Kwa kisa nimekusindikiza vizuri. Lakini sitaki ukufe saa hii. Nataka bado tuone matunda ya Bwana Yesu akileta juu ya maisha yetu. Amen. Kwa hivyo kuja kanisani kila wakati. Siku ya Sunday kuja kanisani mama yangu. Wacha kukaa nyumbani. Ukikaa unaenda kutafuta pesa, unaona unatafuta, alafu wanachukua yote wanakula. Unatafuta, unataka kununua mbuzi, wanachukua yote wanakula. Hata mbuzi kununua wanachinja tu wakule na wewe ukose kula nyama. Utakula kwa macho. Sasa kuja kanisani on Sunday. Wacha kushinda huko. Haleluya. Hata wewe ninakwambia siongelesha wino peke yako. Unafikiria na wino ninatumia kwa sababu yeye alishuhudia hapa hivi. Lakini hata wewe uko na tabia kama hiyo hiyo. Haleluya. Pesa, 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 napenda pesa mpaka unakosa kwenda kanisani siku. Ukijua mwisho mwezi imefika, unaacha kwenda kanisani kwa sababu utaambiwa mambo ya pesa. Mpaka karibu iitwe pesa. Haleluya. Lazima tuchange tabia zetu kanisani. Mungu anatupenda. Mungu anakupenda. Haleluya. Kuna watu sijui, kuna watu wengine hata Tabia yao imechange. Hata kama mtu alienda akiwa moto, ametoka hapa akiwa moto, akirudi amekufa. Sijui huko nyumbani watu wanaendaga kufanya nini? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Western, hallelujah. Watu wa Western wako ndani ya nyumba. Watu wa Nairobi wako kwa nyumba. Watu wa Nyanza wako kwa nyumba. Watu wa Nyanza kama wako waseme amen vizuri. Watu wa Coast, hallelujah. Watu wa Eastern, hallelujah. Watu wa Rift Valley, hallelujah. Nyumbani kwenye unaendanga unarogwa, hiyo uchawi. Ukirudi mpaka hata unaacha Mungu nusu. Sijui ni Mungu unaenda kugawa huko nyumbani, unaacha huko nusu, unarudi hapa. Mungu atusaidie wapendwa. Kama umeiona matendo ya Mungu, umeiona matendo ya Mungu hata kwa mwenzako, so ufanye bidii hata Mungu akuonekanie. Wacha sasa hata wewe kuona kwa maisha yako, umeiona kwa mtu, umeona kwa mtu. So uvumilie na uendelee na ukase na ukuje, na kwa sababu Mungu yuko jana, leo na hata milele, atakuonekania. Amen. Haleluya. Na usisikiage wivu wakati wengine wanashuhudia mtoto yangu alishinda. Wacha kukuwa na wivu kama yako hakushinda. Sasa wanasema pastor aliomba yao wakashinda, kwani si hata yangu iliombewa tu? Hapana, sio hivyo. Bwana asifiwe. Haujui mahali Mungu amempanga. Ukikuwa na wivu leo juu ya huyu ambao ameshinda leo, kesho wewe umeanguka mtihani, kwa sababu test imeletwa na hiyo test umeanguka. Mungu alikuwa anataka kusikia ya kwamba ya huyu, kama utasikia kutoka kwa huyu, wewe utafeel na gani? Amen. Simama kwa miguu yako in Jesus name. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kutuwezesha katika ibada hiyo, katika jina la Kristo Yesu. Mwambie Bwana ni asante kwa sababu ya kila jambo umetuwezesha. You bless us, oh God. You are our blessing. You bless our heart through your word. Bwana umetu encourage, oh God, ili tuweze kuwa watu ambao wako watiifu mbele zako, my God. Tuweze kutii mbele zako, tuweze kuwa wanyenyekevu na watiifu machoni pako. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuomba neema, tunakuomba kibali, tunakuomba nguvu mpya, tunakuomba uwezo mpya, tunakuomba rehema zako iwe juu wetu, our Father, katika jina la Yesu. Wewe ndiye njia na uzima wa milele, mkono wako iwe juu wetu. Bwana, tembea na kila mmoja, tutie nguvu, tupe uwezo, tupe mamlaka, tupe kibali, tupe neema. Yesu, tuwezeshe, ingilia kati ya huduma hii. Yesu, kasimamishe kila mmoja wetu, simamisha our altar, simamisha jamii ya kanisa hili, simamisha taifa letu la Kenya, simamisha mji hii wa Ndabibi kwa jina la Yesu. Tunakuomba kwa sababu Mungu wetu unatuwezesha. Tia neema ndani yetu, unastahili Bwana. Thank you my God. Willing to be changed. Yes, Lord, I'm willing to be changed. I know I can see what you are planning for me till I'm willing to be changed. Willing to be changed. Yes, Lord, I'm willing. I know I can see what you are planning for Nje waingie tu ndani, tunapomalizia katika maombi hayo kwa jina la Kristo. Kila mmoja aliye nje, ingia ndani kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Tunapoenda kuomba katika jina la Yesu, Mungu akawachilie neema, Mungu akatie nguvu vijana wetu pia, ili wakawe na ufunuo zaidi katika ujumbe kwa jina la Yesu. Mungu akawape kibali, Mungu akawapatie uwezo, Mungu akainue viwango vya vijana, Mungu akafungue macho yao, Mungu akawape maono, Mungu akawafungulie njia. Oh my God, fungulia vijana wetu, fungulia njia, oh my God, kwa vijana, ili vijana wetu wakafunguke macho, wakafunguke njia katika jina la Yesu, wakapokee neema na kibali, my God, na uwezo Jehova, katika madhabahu hii, katika taifa letu la Kenya, vijana wetu Bwana wapate neema Baba ya kuinua jina lako my God na kuhubiri injili iliyo ya kweli my God, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Thank you my God. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mwema katika Bwana mashauri na neno lako, kupitia neno lako ambao imeweza kupatikana katika madhabahu hii siku ya leo. Iwe Bwana mashauri iliyo na uhai, iwe neno iliyo na nguvu, iwe neno iliyo na mamlaka, iwe neno litakaloliweza kuligusa moyo wa mtu na kuweza kugeuza mawazo yao na kuwafanya kuwa kiumbe kipya na kuwafanya kuwa viumbe vipya machoni pako my Father, na kuwageuza na kuwafanya kuwa vyombo vinavyostahili my God, katika jina la Yesu. Ndivyo ninakuomba kwa ajili ya neema juu ya kila mmoja na kibali juu yao. Ninaomba Bwana ukasikie mwito wa kila mmoja wetu Baba siku ya leo, na mwito huo ikashukie kila mmoja, na tukaone matendo yako iliyo kweli na iliyo ya haki Bwana, katika jina la Yesu. Bless all of them, oh God. Kila mmoja abarikiwe, bariki hata wale vijana ambao wamesimama mbele za umma.